Chozi la Hatia sehemu ya tatu. Ni wakati mwingine tena msikilizaji, tumekutana katika mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Chozi la Hatia, simulizi yenye kisa cha kweli. Na nilikwambia kwamba mwanaume ambaye tunamsimulia siku hii hapa ya leo hatupo naye tena duniani, kwa sababu baada ya mkasa huu alikutwa chumbani kwake akiwa amefariki. Ni baada ya wiki moja kupita baada ya kutoa mkasa huu. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Wakati mwingine katika maisha, mtu anayekuumiza zaidi si adui yako, bali ni yule mtu uliyempa moyo wako wote, uliyemthamini. Diana alikuwa bado akimpenda sana mume wake Isaya, licha ya mabadiliko aliyokuwa akiyaona kila siku. Diana aliendelea kuamini kwamba nyuma ukimya wake kulikuwa na sababu ambayo huenda siku moja angeieleza Isaya. Huenda kuna siku angemwambia ni kwa nini amebadilika. Lakini moyo wa mwanamke unapopenda kwa dhati, huvumilia mambo mengi sana. Huvumilia ukimya, huvumilia umbali, huvumilia hata machozi yanayodondoka gizani bila mtu kuyaona. Diana hakujua kwamba kila siku aliyokuwa akisema kwamba haya ni mapito tu, alikuwa akisogea karibu zaidi na siri ambayo ingegeuza maisha yake yote, kwa sababu baadhi ya siri hazibaki kuwa siri milele, na baadhi ya ukweli unapofichuka mara zote huwa tunachelewa kuuzuia. Basi maisha ya Isaya na mke wake Diana yaliendelea. Maisha yaliendelea huku Isaya akiendelea na tabia zake zile zile. Kwa wakati huu alionyesha wazi kwamba hamjali tena mke wake. Basi kuna siku ambayo ilikuwa ni kama siku nyingine. Siku hiyo ilianza kama siku nyingine kabisa. Diana kama kawaida alikuwa nyumbani peke yake. Ujauzito wake tayari ulikuwa umeshakuwa na mwili wake haukuwa tena na nguvu kama zamani. Diana alikuwa akifanya shughuli zake taratibu, huku akijitahidi kutomchosha mtoto wake aliyoko tumboni. Lakini ghafla Diana akiwa jikoni alihisi hali isiyo ya kawaida. Kichwa kilianza kumuuma, miguu ikawa dhaifu. Diana akajishikilia ukutani kwa mkono mmoja. Diana akawa anajisemea, jamani, ni nini hiki tena? Mbona hali imebadilika ghafla? Diana akakaa chini kwa haraka. Moyo wake ukawa unadunda kwa kasi. Na baada ya kukaa kwa muda, Diana alijaribu kunyanyuka, lakini mwili wake ulikataa. Hofu ikaanza kumwingia Diana. Na jambo la kwanza ambalo lilimjia kichwani mwake Diana lilikuwa ni Isaya. Basi Diana alichukua simu yake na kumpigia mume wake Isaya. Basi simu iliita. Iliita mara moja, ikaita mara ya pili, ikaita mara ya tatu. Diana akasubiri kwa matumaini kwamba huenda mume wake atapokea simu ili amwambie hali yake kwa wakati huo namna anavyojisikia. Lakini Isaya hakupokea simu. Diana hakukata tamaa, akapiga simu tena. Safari hii simu iliita kwa muda mfupi tu, kisha simu ikakatwa. Diana akatazama simu yake kwa mshangao, akawa anajisemea, kwa nini Isaya hapokei simu? Diana akapiga tena simu, na baada ya muda simu ilipokelewa. Lakini sauti iliyosikika upande wa pili haikuwa ni sauti ya Isaya, bali ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Ile sauti ilisikika ikisema hivi, "Hello?" Diana akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, akawa na mshangao. Moyo wake ulidunda kwa nguvu. Diana ikabidi itikie, akasema, "Halo, nani mwenzangu?" Mwanamke yule akajibu kwa sauti iliyokuwa tulivu, akasema, "Oh, ulikuwa unampigia Isaya?" Diana akashusha pumzi, akasema, "Ndio, mimi nilikuwa nampigia Isaya, mimi ni mke wake. Tafadhali naomba niongee naye." Basi kulikuwa na ukimya mfupi baada ya maongezi hayo. Kisha yule mwanamke upande wa pili wa simu akasema, "Sawa mke wa Isaya, subiri." Basi Diana akashikilia simu kwa nguvu. Alisubiri. Sekunde zikapita. Hakuna sauti ya Isaya ambayo alisikia. Badala yake, nyuma ya sauti ya yule mwanamke, Diana alianza kusikia kelele za muziki. Kulikuwa na sauti za watu wakicheka, glasi zikigongana, muziki ukiendelea kusikika kwa sauti kubwa. Diana aliumia sana moyoni mwake. Diana akasema, "Kwani Isaya yuko wapi?" Yule mwanamke akajibu, akasema, "Ah, Isaya yuko hapa." Diana akauliza, "Ndiyo yuko hapa. Hapa wapi?" Lakini swali hilo hakujibiwa mara moja. Diana akahisi kitu kizito kikianza kukaa moyoni mwake. Akasema, "Tafadhali dada, Naomba niongee naye, kuna kitu ambacho kimetokea. Yule mwanamke akasema, sawa dada, subiri kidogo, Isaya kuna jambo ambalo analifanya. Kisha simu ikakatika. Diana alibaki ameshikilia simu sikioni, macho yake yakaanza kujaa machozi. Diana hakuamini alichokuwa anakisikia. Isaya ambaye alikuwa amemwambia mara nyingi kwamba alikuwa katika majukumu ya kazi, lakini kwa wakati huo alikuwa sehemu za starehe, alikuwa sehemu yenye muziki, akifurahia na wanawake wengine. Na Diana akawa anajiuliza, Isaya uko wapi wakati huu? Na kwa nini simu yako ipo katika mikono ya mwanamke mwingine? Wakati huo huo, mbali na nyumbani, Isaya alikuwa amekaa katika ukumbi wa starehe pamoja na watu wengine. Mziki ulikuwa ukipigwa kwa nguvu, vicheko vilikuwa vikitawala eneo lile. Isaya alikuwa amezama katika starehe huku simu yake ikiwa pembeni. Isaya hakuwa akijua kwamba mke wake alikuwa nyumbani akiwa na hofu na tayari alikuwa ameanza kujisikia tofauti. Isaya hakujua kwamba Diana alikuwa amempigia simu kwa sababu alikuwa akijisikia vibaya. Na Isaya hakujua kwamba simu ile ambayo hakupokea ilikuwa karibu kufungua ukurasa mpya wa maisha yao, yeye kuitwa baba na Diana kuitwa mama. Diana akapiga simu tena, lakini safari hii simu haikupokelewa. Diana akaliangalia tumbo lake kwa hofu, akasema, mwanangu, usinifanyie hivi tafadhali. Baba yako yuko mbali. Kama ni muda wa kutoka, basi usitoke sasa hivi. Diana akajaribu kusimama tena, lakini mwili wake ulikuwa unatetemeka, ulikuwa una nguvu. Diana akakaa chini, machozi yakaanza kumtoka. Haikuwa tena ni kwa sababu ya tabia za Isaya pekee, bali kwa wakati huu Diana alikuwa anaogopa. Alikuwa anaogopa maisha yake pamoja na mtoto wake. Lakini jambo ambalo lilikuwa linamuumiza zaidi kuliko yote ni kwamba mume wake Isaya alikuwa anaijua namba yake. Alikuwa anafahamu fika kwamba Diana alikuwa ni mjamzito, na alijua fika kwamba Diana nyumbani alikuwa peke yake. Lakini Diana alikuwa anajiuliza kwa nini alikuwa apokee simu? Kwa nini Isaya alikuwa apokee simu yake? Na yule mwanamke ambaye amepokea simu yake alikuwa ni nani? Diana hakujua. Lakini usiku huo kwa mara ya kwanza mashaka yake kuhusu Isaya yakaanza kubadilika na kuwa hofu ya kweli. Wakati Diana akiendelea kuwa na hofu, Isaya yeye aliendelea kucheka, kupata furaha na marafiki zake. Basi baada ya simu ile kukatika, Diana alijaribu tena na tena kumpigia Isaya. Safari hii simu haikutoka. Diana akapiga tena, bado simu haikutoka. Diana akatazama skrini ya simu yake kwa mshangao. Akajaribu mara ya tatu, lakini simu ikamjulisha kwamba hakuwa na salio la kutosha kupiga simu. Salio lake lilikuwa limeisha. Moyo wake ukazidi kwenda mbio. Diana akawa anajisemea, Isaya. Alisema neno hili huku akiendelea kushikilia tumbo lake. Uchungu ambao Diana ulikuwa umemwanza taratibu, kwa wakati huu ulizidi kuongezeka. Diana alijaribu kuinuka kutoka kwenye kiti, lakini maumivu yakamfanya arudi kukaa. Diana akavuta pumzi kwa nguvu huku machozi yakianza kumtoka. Diana alikuwa akitazama nyumba pasipokuwa na msaada wowote. Nyumba ambayo siku zote ilikuwa imejaa sauti ya Isaya, siku hiyo ilionekana kuwa kubwa na yenye kutisha. Diana alikuwa peke yake. Diana hakuwa na jirani. Diana hakuwa na ndugu wa karibu, na mtu pekee ambaye aliamini angeweza kumsaidia alikuwa ni Isaya ambaye ni mume wake. Lakini Isaya hakujua chochote, au labda alikuwa amechagua kutokujua. Diana akainua simu yake tena na kuangalia jina la mume wake aliloandika, mume wangu kipenzi Isaya. Diana akatabasamu kwa uchungu. Akawa anaongea, tafadhali Isaya, pokea tu simu yangu. Naomba upokee japo usikie tu mara moja, uje unisaidie. Lakini simu yake kwa wakati huu haikuwa na uwezo wa kumpigia tena Isaya. Diana akaanza kutafuta namba nyingine za watu aliokuwa akiwafahamu, lakini hakuwa na salio la kuwapigia. Diana akajaribu kutuma ujumbe, ujumbe ukagoma kutumwa. Diana akajisikia kama mtu aliyefungiwa ndani ya nyumba yake mwenyewe. Uchungu nao ulizidi. Diana akashikilia tumbo lake kwa mikono yake yote miwili. Akawa anasema, mwanangu, vumilia, huu si muda wa kutoka. Babako atakuja tu, tumsubiri babako atupeleke hospitali. Diana alisema hivyo huku akijipa moyo, ingawa moyoni alikuwa hajui kama Isaya angekuja. Wakati huo huo, katika ukumbi wa starehe, Alikuwa amezungukwa na kelele za muziki pamoja na watu. Isaya alikuwa akicheka na kuzungumza kana kwamba hakuwa na familia ambayo inamsubiri nyumbani. Simu yake ilikuwa imewekwa pembeni na mara kwa mara iliwaka kutokana na ujumbe na simu zilizokuwa zimeingia, lakini Isaya hakujali. Isaya alikuwa busy na starehe zake. Hakujua kwamba nyumbani Diana alikuwa akipambana na maumivu makali peke yake. Hakujua kwamba mke wake alikuwa akimhitaji kwa msaada. Na Isaya hakujua kwamba mtoto wake ambaye alikuwa bado hajazaliwa alikuwa akihitaji msaada wa haraka kutoka kwake. Diana bado akaendelea kujaribu kusimama tena, lakini safari hii akafanikiwa kwa tabu sana. Diana akaelekea mlangoni. Alifikiria kutoka na kumfuata labda jirani ili aweze kumsaidia. Lakini kabla hajafika mlangoni, maumivu makali yakamshika ghafla. Diana alipiga kelele kwa uchungu. Alipiga kelele kisha akaanguka chini. Machozi yakamtoka kwa nguvu Diana. Diana alijaribu kujisogeza kuelekea kwenye simu yake iliyokuwa imeanguka upande mwingine wa chumba. Diana akanyosha mkono, lakini simu ilikuwa mbali kidogo. Diana akaendelea kujisogeza taratibu, kidogo kidogo, tena kwa shida, mpaka hatimaye akaifikia. Diana akaishika simu kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Akafungua sehemu ya kuandika ujumbe na kuandika kwa nguvu ambazo alikuwa amebaki nazo. Akaandika hivi: Isaya, tafadhali njoo nyumbani, naumwa sana, naumwa mume wangu. Kama kuna kosa ambalo nimekosea, kosa la asubuhi tuliache mume wangu. Naomba unisamehe, ila tafadhali naomba urudi nyumbani, naumwa sana, najisikia vibaya sana Isaya. Lakini ujumbe ukagoma kutumwa. Diana akafumba macho, machozi yakamtiririka mashavuni. Diana akawa anasema, kwa nini leo? Kwa nini leo kila kitu ninachokifanya kinagoma? Kwa nini leo kila kitu ninachokifanya hakitoki? Diana alikuwa anajiuliza kwa sauti yake ambayo ilikuwa ni dhaifu kwa wakati huo. Diana akawa anajisemea, kwa nini Isaya umenifanya niwe peke yangu siku hii ya leo? Kwa nini? Nilikwambia nitafutie mtu wa kukaa naye, lakini ukagoma. Nilikwambia niende nyumbani, lakini ukagoma. Ona sasa leo niko peke yangu, naendelea kutapatapa. Na kupigia simu yako anapokea mwanamke mwingine. Napiga simu haitoki, sina salio, sina message Isaya. Nitafanya nini sasa? Nashindwa hata kutoka nje Isaya. Hakuna mtu ambaye alimjibu Diana. Hakukuwa na jibu kwa upande wa Diana. Ni ukimya tu wa nyumba ndio ambao ulitawala. Na mbali na yote, Isaya yeye alikuwa bado akiendelea na starehe zake. Isaya hakuwa akijua kwamba wakati yeye alikuwa akicheka, mke wake alikuwa akilia kwa maumivu makali na kuomba msaada ambao bado ulikuwa haujamfikia. Na usiku huo huo ndipo usiku ambao uligawanyika kati ya kelele za starehe upande mmoja na kilio cha mwanamke mjamzito upande mwingine. Kulikuwa na umbali mdogo tu uliotenganisha furaha na janga, furaha na maumivu. Bado tunaendelea na simulizi ya Chozi la Hatia. Basi muda ulizidi kwenda, maana Diana hali yake ilianza kubadilika kuanzia saa 2 kamili usiku. Diana alijaribu kuvumilia. Uchungu uliokuwa ukimshika kwa muda, kwa wakati huu ulikuwa umeongezeka. Ulikuwa unaongezeka muda baada ya muda. Diana alikuwa akijaribu kuvumilia huku akijishikilia kwenye ukuta na kupumua kwa nguvu. Na ukumbuke kwamba msikilizaji, ujauzito huu wa Diana ndio ulikuwa ujauzito wake wa kwanza. Hajawahi kuwa mama. Hakuwahi kupitia hali kama hiyo hapo awali. Kila jambo lililokuwa likitokea kwa upande wake lilikuwa ni geni kwake, na hakuwa na uzoefu wa kujua kama maumivu aliyokuwa akiyapata yalikuwa ya kawaida au yalikuwa ni ishara ya hatari. Diana alijaribu tena kumpigia simu Isaya. Simu haikutoka. Diana akaangalia simu yake kwa macho yaliyokuwa yamejaa machozi. Akawa anasema, Isaya, tafadhali nipigie basi hata kama umeona missed call yangu. Lakini hakukuwa na jibu. Muda ukaendelea kusonga. Ilikuwa saa 3, ikawa saa 4, ikawa saa 5, ikawa saa 6 usiku. Kila saa ilivyopita hali ya Diana ilizidi kuwa mbaya. Diana akiwa amejilaza sakafuni, alihisi damu ikianza kumtoka. Diana alishtuka baada ya kuiona damu. Hofu kubwa ikamjaa. Diana akasema, "E Mungu, naomba nisaidie." Mikono yake Diana ikaanza kutetemeka. Diana alijaribu kuinuka, lakini maumivu yalikuwa ni makali kiasi kwamba alishindwa kuinuka. Damu iliendelea kutoka.
Diana alijaribu kujistiri na kujisafisha kadri alivyoweza, lakini hakuwa na nguvu. Diana alijisogeza taratibu hadi kwenye sofa. Kila harakati kwake ilikuwa ni mateso kwa usiku huo. Alikuwa peke yake katika nyumba kubwa pasipokuwa na msaada wote ule, kwa sababu mtu ambaye alikuwa akimtegemea katika kipindi hicho alikuwa ni Isaya, ambaye kwa wakati huo alikuwa yupo katika starehe zake mwenyewe. Diana aliendelea kujaribu kufikia simu yake. Aliendelea kuliangalia jina la Isaya katika simu yake. Alijua ndiye mtu ambaye alikuwa karibu zaidi na moyo wake, lakini simu yake ilikuwa kimya. Saa 6 usiku ulipita. Diana alikuwa amedhoofika sana kulingana na uchovu na maumivu makali ambayo alikuwa anapitia. Uso wake ulikuwa umejaa jasho, mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Diana aliendelea kushikilia tumbo lake huku akilia kimya kimya, akisema, mwanangu, vumilia, naomba usubiri kidogo tu, ukombozi utafika. Sauti ya Diana ilikuwa ni dhaifu. Diana alijaribu kupiga kelele kuomba msaada, lakini sauti yake haikuwa na nguvu tena. Nyumba ilikuwa kimya, majirani hawakusikia chochote, na simu yake haikuwa na salio tena la kumpigia mtu. Basi saa 7 usiku ikafika. Damu ilikuwa inaendelea kutoka kwa muda mrefu sana. Diana alikuwa akipambana kuendelea kubaki na fahamu. Macho yake yalikuwa mazito. Alijaribu kuinuka tena, lakini akashindwa. Diana akaanguka kwenye sofa, akapumua kwa shida. Alitazama saa iliyokuwa ukutani. Muda ulionekana kusimama. Saa 8 usiku ilipofika, Diana alikuwa amekaa kimya, mwili wake ukiwa umeishiwa nguvu. Diana alijaribu kuinua mkono wake kuifikia simu yake, lakini mkono wake ulikuwa ni mzito. Diana akaunyanyua kwa shida mkono wake, ukaanguka tena. Machozi yakaendelea kumtoka Diana. Diana alikuwa amepigana kwa saa nyingi. Alikuwa amevumilia maumivu makubwa sana na bado alikuwa anaendelea kuvumilia. Alikuwa anataka kuomba msaada kwa mume wake, lakini msaada kutoka kwa mume wake haukupatikana. Lakini bado Diana alikuwa peke yake. Mwishowe Diana kichwa chake kikaanza kulegea. Macho yake yakaanza kufumba taratibu. Simu ikateleza kutoka mikononi mwake na kuanguka pembeni ya sofa. Ndani ya nyumba ile kila kitu kikawa kimya. Diana akabaki pale akiwa amechoka kupita kiasi, huku nguvu zake zikizidi kumwacha. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Chozi la Hatia. Diana yuko mbali na mume wake. Ni kipi ambacho kitafuata katika sehemu ijayo? Je, Isaya atampigia mke wake ili kwenda kumwokoa katika kipindi hiki cha hali ya hatari, au bado ataendelea kufurahia na marafiki zake? Ni kipi ambacho kitafuata katika mwendelezo wa simulizi hii? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Chozi la Hatia.